Naomba kuwasilisha maoni ya kamati kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6, The Written Laws Miscellaneous Amendment namba 6. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu cha kwanza kidogo B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2020, naomba kutoa maoni na ushauri wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2021, The Written Laws Miscellaneous Amendment number 6. Mheshimiwa Spika, tarehe 9 Novemba 2021, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Kazi na Ajira aliwasilisha bungeni mapendekezo ya serikali kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6, na baada ya kuwasilisha mswada huo, Mheshimiwa Spika, uliagiza kamati ya Bunge ya Bajeti kuuchambua mswada huo. Siku hiyo hiyo Mwanasheria Mkuu wa Serikali aliwasilisha mapendekezo hayo mbele ya kamati ya bajeti kwa niaba ya serikali. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Spika, kamati kwa muda wa siku mbili ilifanya vikao kwa ajili ya kuchambua mswada huo uliowasilishwa mbele ya kamati wakati wa vikao vya bunge vikiendelea kama ulivyoagiza. Mheshimiwa Spika, kamati imepitia mswada huu kifungu kwa kifungu kwa madhumuni ya kujielimisha maudhui ya kila kifungu na kupendekeza marekebisho katika maeneo ambayo yanahitaji maboresho. Baada ya kujiridhisha na maudhui ya mswada, tarehe 10 Novemba 2021, kamati ilifanya majadiliano ya kina na Waziri wa Fedha na Mipango, Naibu Waziri wa Nishati, Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na watendaji wa Wizara ya Fedha na Mipango na Wizara ya Nishati. Maoni na ushauri wa kamati kuhusu mswada wa sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6 kwa mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, mswada huu unafanya mabadiliko katika sheria tatu za kodi ambazo ni sheria ya kodi ya mapato sura 332, sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 338 na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT sura 138. Baada ya majadiliano ya kina baina ya kamati na serikali, kamati ina maoni na mapendekezo yafuatayo. Sheria ya kodi ya mapato sura 332, The Income Tax Act Cap 332. Mheshimiwa Spika, kamati inakubaliana na mapendekezo ya serikali ya kufuta kifungu cha 83B ambacho kilianzisha kodi ya zuio ya asilimia 2 withholding tax kwenye mauzo ya mazao ya kilimo, uvuvi, mifugo na kwa makampuni yaliyosajiliwa. Ieleweke wazi kwamba mabadiliko haya ni utekelezaji wa mapendekezo ya kamati ya Bunge ya Bajeti wakati wa kujadili mswada wa sheria wa fedha mwaka 2021 na baadaye sheria ya fedha ya mwaka 2021. Kwa sababu hiyo, ni vyema serikali ikatambua umuhimu wa kusikiliza maoni na ushauri wa kamati utolewao. Sheria ya usimamizi wa kodi sura 438, The Tax Administration Act Cap 438. Mheshimiwa Spika, baada ya majadiliano ya kina kamati ilikubaliana serikali kuboresha kifungu cha 7 cha sheria ya utawala wa kodi kwa kuongeza kifungu kidogo cha 3 ili kutanzua vikwazo vya kisheria vilivyokuwa vinakwamisha utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Chongoleani Tanga. Sheria ya kodi ongezeko la thamani sura ya 148 Value Added Act ili kuondoa mapendekezo hayo kama inavyoonekana kwenye jedwali la marekebisho. Maoni na mapendekezo ya ujumla. Mheshimiwa Spika, masuala mengine yaliyojadiliwa katika kamati wakati wa kupitisha mswada wa sheria wa fedha ni kama ifuatavyo. Vifungashio kwa ajili ya madawa yanayozalishwa nchini. Mheshimiwa Spika, kamati inashauri serikali kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko ya haraka ya kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifungashio vya dawa, mfano hivi sasa chupa za kutengeneza dripu na karatasi za kufungia dawa zinazotozwa kodi ya VAT. Hatua hii inaathiri kiwanda cha uzalishaji wa madawa cha MCD na inaathiri kiwanda kingine kipya cha MSD kinachojengwa katika mkoa wa Njombe. Hatua hii itachochea uzalishaji wa dawa nchini na kwa bei nafuu kuliko ilivyo sasa. Utendaji wa kazi wa Task Force on Tax Reforms na mapendekezo ya kamati kuhusiana na masuala ya kodi. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba kuna changamoto katika utendaji wa kazi wa kikosi cha kujadili mabadiliko ya kodi.
Kwa sababu mabadiliko haya yaliwasilishwa kwenye kikosi kazi na hayakupitishwa. Hivyo ni wazi kwamba serikali haikuchukua maoni, ushauri na mapendekezo ya wadau, mapendekezo ya wadau kuhusiana na masuala ya kikodi. Hivyo kamati inaishauri serikali izingatie maoni, ushauri na mapendekezo ya wadau kuhusu masuala ya kodi yenye tija kwa taifa letu. Uanzishwaji wa ofisi ya mpokea malalamiko walipa kodi, Tax Ombudsman. Mheshimiwa Spika, kamati imekuwa ikishauri serikali kutekeleza mara moja mabadiliko yaliyofanyika kwenye sheria ya usimamizi wa kodi mwaka 2018 sura 438 na kuanzisha ofisi ya mpokea malalamiko wa kodi. Hadi sasa serikali haijaanzisha ofisi hiyo miaka mitatu tangu sheria hiyo ipitishwe bungeni. Kamati inaamini uwepo wa ofisi hiyo utasaidia kwa kiasi kubwa kupunguza malalamiko ya kodi. Aidha, kamati inaitaka serikali hadi kufikia mwezi wa 4 mwaka 2022 ofisi hii iwe imeanzishwa. Serikali kuimarisha vitengo vya utafiti na wa sera za mapato ili kuwezesha serikali kuwa na taarifa za uhakika pindi inapoandaa sera za mapato. Mheshimiwa Spika, kuna haja ya msingi ya kuimarisha vitengo vya utafiti wa sera za mapato na hasa kodi kwa kuvitengea rasilimali watu na fedha za kutosha ili kuvitekeleza majukumu yake kikamilifu. Kamati inaamini mabadiliko yanayofanywa mara kwa mara katika sheria za kodi ni kutokana na kutokuwa na utafiti wa kina katika sera za mapato. Serikali ifanye utafiti na tathmini wa misamaha ya kodi endapo inafikia malengo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, misamaha ya kodi ni hatua za sera za mapato ambayo huwa na malengo mbalimbali kama vile kuchochea uzalishaji, kupunguza gharama za huduma au bidhaa, kugawanya rasilimali na kuchochea ukuaji wa sekta. Hata hivyo, malengo tuliyojiwekea katika mpango wa miaka mitano, misamaha haitakiwi kuzidi 1% ya pato la taifa. Hivyo ni wakati sasa umewadia kwa serikali kufanya tathmini ya kina ya misamaha yote ya kodi iliyotolewa na kuona endapo misamaha hiyo imefikia malengo yaliyokusudiwa. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kwanza kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii ili niweze kuwasilisha taarifa ya maoni ya kamati kuhusu mswada wa mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 6 mbele ya bunge lako tukufu. Pili, nimshukuru Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge, naibu spika kwa ushirikiano wake. Aidha, napenda nimshukuru Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha na mipango. Mheshimiwa Stephen Byabato, mbunge, naibu waziri wa nishati. Mheshimiwa Dr. Eliezer Feleshi, mbunge, mwanasheria mkuu wa serikali kwa ushirikiano wao waliotoa kwa kamati. Aidha, napenda kuwashukuru watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Nishati pamoja na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa maoni na ushauri uliowezesha kamati kuchambua mswada hadi kufikia hatua hii. Mheshimiwa Spika, napenda kuwashukuru wajumbe wote, wajumbe wa kamati ya bajeti kwa umakini, umahiri, utulivu na uvumilivu wao wakati wa kipindi chote cha uchambuzi wa mswada huu, hasa ikizingatia kwamba muda haukuwa rafiki sana. Naomba nisitaje majina yao. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee naomba kumshukuru Katibu wa Bunge Bi Nenelwa Mwihambi NDC pamoja na watendaji wote wa ofisi ya Bunge kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Aidha, kwa namna pekee napenda kuishukuru Secretariat ya kamati ya bajeti ikiongozwa na ndugu Michael Kadebe, mkurugenzi wa idara ya bajeti, kwa kuratibu shughuli za kamati pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu na hatimaye kukamilika kwa taarifa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na kuunga mkono. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kigua, makamu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti, lakini kupitia kwako kwa wajumbe wote wa kamati ya bajeti, tunawashukuruni sana kwa kazi kubwa. Tuliwapa kazi hii kwa muda mfupi kabisa, lakini mmeifanya kwa bidii kubwa na mmekamilisha shughuli katika muda mfupi sana.